Naibu wa Rais Kithure Kindiki akizungumza katika eneo bunge la Garsen, kaunti ya Tana River, amewataka viongozi wa upinzani kusitisha kile alichokitaja kuwa ni siasa za ukabila, akisema zinachochea migawanyiko miongoni mwa Wakenya na kuhatarisha mshikamano wa kitaifa.
Taifa letu ni moja, hatutaki maneno ya ukabila. Kweli si kweli jameni? Wacha nione wale wanasema taifa letu ni nchi moja jameni.
Wakati huo huo, wito umetolewa kwa vijana na wanaharakati kusitisha shinikizo dhidi ya serikali na badala yake kuwapa viongozi muda wa kutekeleza majukumu yao kwa manufaa ya wananchi.
Leo hii tukiandamana ati tunaenda kutoa rais kwenye State House, nyinyi hamjui, ukimtoa katika njia ambayo si ya kisheria, jeshi linachukua uongozi. Jeshi likichukua uongozi, hawa polisi ambao unaona kwanza wanakuwa raia, anaenda nyumbani na bunduki kama alikuwa amesimama nayo. Wale wafungwa ambao mnaona wako ndani ya jela wote wanaachiliwa. Kama alikuwa amekosana na wewe, anakuja kumalizana na wewe.
Na juzi tu Nairobi, watu walikuwa tajiri Jumanne, Jumatano walikuwa masikini. Wamama wetu wakakuwa wakanajisiwa. Our women were raped. It's very sad.
Hata hivyo, baadhi ya viongozi wameelezea kutoridhishwa kwao na matamshi ya hivi majuzi yaliyotolewa na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, wakitoa wito kwa viongozi wa serikali kuwa waangalifu katika kauli zao na kuhimiza umoja wa kitaifa.
Mimi nimekuwa kule bungeni 10 years. Hii maneno ya kuambia ati wewe shoot, shoot, shoot. Leo usijaribu hiyo maneno. Tutapambana na
Kwa upande wake, waziri wa afya Aden Duale ameunga mkono maandamano ya amani, akisisitiza kuwa ni haki ya kikatiba kwa mujibu wa katiba ya mwaka 2010.
Hata ukitaka ukiwa na lalamishi unafanya kikatiba na desturi na nidhamu.
Huku haya yakiendelea, upinzani pamoja na wanaharakati wametangaza nia ya kuandaa maandamano mengine siku ya Jumatatu tarehe 7 Julai maarufu kama Sabasaba. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.